Naitwa Ephraim Andondile Mwambela, mwenyekiti wa muda wa watoa huduma Magufuli Bus Terminal. Tuko hapa kwa lengo moja tu, kuishukuru serikali yetu ya mkoa na serikali kuu kwa jambo la kusimamia mabasi yetu kurudi kufanya huduma kuanzia Magufuli na kuishia Magufuli Bus Terminal. Tunatoa pongezi sana, tunajua alikuwa jambo rahisi, ni jambo gumu gumu, tunalijua tangia muda mrefu. Sababu mara ya kwanza ilifanyika hilo jambo kwa nguvu kubwa na tukaona mabadiliko makubwa kiuchumi kwa kila mtu, kwa halmashauri pia. Lakini baada ya siku tatu zikarudi gari maeneo ya Urafiki nazo kwa nguvu kubwa, na tukachukua jukumu la kusikitika na kulalamika kwa mkuu wetu wa mkoa aliyepita kwamba kweli hatumpingi mkuu wa mkoa, inawezekana amefanya jambo ameliona anavyoona yeye, lakini hatukukubaliana kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali. Kurudi Urafiki hakuna tofauti na kile kitendo cha kutoka Mnazi Mmoja, kutoka Kariakoo, kutoka Kisutu kwenda Ubungo, badala ya wote kuhama kuja Magufuli Basi Terminal, wengine wanarudi tena Urafiki. Lile jambo si halileti afya katika nchi, linaleta matabaka yasiyofaa kibiashara na kiuchumi. Niwaombe sana wamiliki wa mabasi, sana sana, nawaomba na wapigia magoti hata ya rohoni, wajaribu kumtumia vizuri rais wetu. Ametoa uhuru mzuri, wasimuingize rais wetu kwenye chaka ambalo sio saizi yake, kwa sababu sisi wanyonge wengine tunaamini rais wetu, kitendo cha wamiliki kung'ang'ania kwenda Magufuli basi kwenda Urafiki kinaleta sura mbaya sana kwa watu maskini wasio na uwezo. Wanapata picha ambayo inazungumzwa, ambayo mimi ni shahidi hapa Magufuli, kwamba rais wetu hawezi bwana, hawezi kutoa amri magari yaje Magufuli, anaogopa uchaguzi 25. Hicho kitu nakataa kwa jina la Yesu, hakipo. Rais haogopi jambo lolote. Anachofuata ni uhuru wa kila mtu afanye shughuli yake kwa uhuru. Kwa ni waombe sana wamiliki, sisi tunapata riziki kupitia kwao, hakika, na Mungu awabariki, lakini wamtumie rais vizuri, kwa sababu kitendo cha wao kurudisha magari Urafiki, kung'ang'ania Urafiki, hakina afya katika tabaka la nchi hii. Sababu moja kuu, na tunasikia wanafanya utaratibu wa kuendelea pale kwenda kufanya kazi pale. Niwaombe mkuu wa mkoa, RC, DC na mkurugenzi waje wafike, watu hakikishie litajirudia kama lilivyojirudia mwaka uliopita. Na waomba tufikishieni ujumbe wetu wa kumpongeza rais na serikali yake ya mkoa. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kulisimamia pamoja na DC. Asirudi nyuma. Mkuu wa mkoa, kabla ya yote hayajatokea yale tunayosikia, tunamuomba afike kwa haraka sana ndani ya Magufuli Basi Terminal. Tunayo ya ziada, ili kwa namna moja ama nyingine kifanyike kikao cha amani na matajiri. Wanataka nini? Serikali haiwezi kushindwa kuwatekelezea matajiri, haiwezi kushindwa kuwasikiliza kwa sababu inawategemea.
Jina naitwa Mzee Uhuru Moshi Kitima, ni mdau wa stendi lakini pia ni mjasiriamali.
Kuna mambo mengi yamekuwa yanaendelea katika nchi hii. Kuna mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika stendi hii. Sasa mpaka leo tunakuja mbele yenu kuzungumza ili mpeleke taarifa kwa hao wachache wanaotaka kuvunja dhamira ya serikali, wanaotaka kupotosha mamlaka ya serikali. Sisi wananchi pamoja na serikali yetu, kwanza, jambo la kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kuu yote ya Tanzania na wadau wengine wanaohusiana na mambo ya kuijenga nchi yetu. Sasa kumekuwa kuna makelele mengi kila wakati na kwa muda mrefu sana dhidi ya wamiliki wachache ambao wanapotosha lengo la serikali. Kituo hiki nimekuwa nikisikia serikali inasema imejenga kituo hiki kwa gharama kubwa zaidi ya bilioni 54. Lakini sasa kuna wamiliki watano au sita wanataka kuligeuza kituo hiki na dhamira ya serikali kubaki kuwa gofu. Sasa sisi kama Watanzania hatukubali na hatuko tayari. Hilo lilikuwa jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania. Jambo la pili, baada ya kuwa serikali imeelekeza mabasi yote yanayosafirisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania yaanzie kwenye kituo cha Magufuli Bus Terminal toka tarehe 15 ya mwezi huu yataanza kufanya kazi hapa kwa agizo la serikali. Sasa ziko tetesi za wale madhalimu wachache wanaojifanya wao ni nunda, ni miamba wa kupotesha nguvu za serikali kwamba wao hawatarudi. Na sisi tunasema kwa kuwa serikali inayo mamlaka, watake wasitake watarudi, watakuja kituoni hapa. Kwa namna kama hiyo. Sasa jambo lingine la kuweza kuiomba serikali, serikali ina vyombo vingi sana, akiwemo mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa tulionao ni jembe, tunamjua. Mkuu wa mkoa wetu wa sasa hivi Mheshimiwa fulani tunamjua, ni jembe lile, wakiongozana na mkuu wa wilaya na wakurugenzi na viongozi wengine waandamizi. Tunaomba kwa kuwa kunao wachache wanakuwa wanapotosha lengo lenu nyinyi kama serikali, mje mtoe tamko hapa kwamba sisi kwa niaba ya wananchi kituo hiki kitakuwa ni kimoja katika nchi yetu, na tunaomba serikali ije itoe maelekezo kwa namna gani watu wote wa kituo kimoja. Na sasa kama hao watano watakuwa na nguvu ya kutokurudi, wakitumia mamlaka yao feki ambayo hatuyajui, wakafanikiwa kutokurudi, na sisi tunasema kama WADAU wa STENDI hii, kama wafanyabiashara wa STENDI hii, tutawashawishi matajiri waliokubali kukaa humu ndani na wao watoe mabasi yao wapeleke huko, ili jambo tuligeuze kwa mwananchi, kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi moja na serikali mbili. Hatuwezi kuwa na nchi moja wenye mamlaka wawili. Ila hatulikubali. Kama watafanikiwa wale, na sisi hawa tunafanya nao, tunakaa nao, tunafanya kazi pamoja, tutazungumza na wamiliki wa mabasi haya. Bora wote tuende barabarani, kituo tukiache, kwa sababu hakuna sababu.
Kwa majina anaitwa Maulidi Omari Ramadhani, ni mdau wa kituo hiki na ni mjasiriamali. Mimi kwa uchungu kabisa nazungumza, STENDI hii inahujumiwa. STENDI hii ilihitaji mabasi yote yashushe hapa na yapakilie hapa ili tuweze kubaini mbivu na mbichi. Hatuishii hapo tu. Kituo hiki leo kimegeuka gofu. Kwa nini kimegeuka gofu? Ukizurura ndani ya kituo utakuta kuna maeneo mengine hayajapangishwa toka kimefunguliwa kituo. Watu wanashindwa kuja kupanga kufanya biashara zao. Kwa nini hawafanyi biashara zao? Ni kwa sababu kituo kiko holela, watu ni wachache. Waliozunguka hapa asilimia kubwa ni wadau wa kituo. Hamna abiria humu ndani. Hakuna abiria, abiria wote wamesambaa mtaani. Sasa leo hii wakati tuko kipindi kile tuko Ubungo, tulikuwa tunaweza kuona askari wanakamata viroba vile vina mabunduki, wanakamata mamilungi, wanakamata mabangi. Leo hii hamna kitu cha namna hiyo. Watu wanajishushia ovyo ovyo kwa wanakotaka. Wangeshusha hapa ili vyote hivyo askari wetu waweze kubaini, wao ndio wenye uwezo wa kuona kwamba hii ni tatizo, hili sio tatizo.
Kwa tuiombe serikali kwa nguvu ya dhati kabisa, watu wachache wanaotaka kukihujumu hiki kituo wahakikishe wanapambana nao na kuhakikisha wanarudi huku. Na mapato ya serikali pia yamekuwa chini sana kwenye hiki kituo. Tumekuwa tukisikia taarifa ya mkaguzi wa serikali CAG anazungumza kwamba kinaendeshwa kwa hasara sana. Kwa nini kinaendeshwa kwa hasara? Ni kwa sababu raia wake wamesambaratika, wako ndani ya kituo. Magari yote yashushe hapa na wapakilie hapa, kituo kitanufaika. Wilaya yetu ya Ubungo itapanda kimapato kwa sababu wilaya hii inategemea chanzo chake cha kupandisha mapato ni hii stendi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.